Iye mwene ni patron munene w'omuganda gwa Vuna Park Kenya. Enda DJ. Niba ni mwakuyanza abimidi betu bako. Asante. Kwa muna kakere kala kakumwena bulayi ndakuyanza. From the youngest branch. Ebranch yenikire ndoto kabisa. Cha uende babe hano. Na notolero.
Asante sana Mama County Adagala. Sasa maendeleo gabezira genda kuno funemu. Wazolekeza mandu yakimbere ubona uragaza kana kigwiza dawe, kedera dawe kyasingira. Kwaijenga kutula hasi mpaka igu. Mwana kwa bandu bakombola nasike.
Nambe hasi. Ni Deputy Governor wa kaunti yetu ya Vihiga, Mheshimiwa Saisi.
Niba waza niwenyanje mba wa senator, nohomba ati wenyanje mburi kutala Ominde kuno nyuma wa senator wani kura yoyo. Lakini mimi nawaambia nyinyi kitu moja. Mimi nikimalizia nasema, gavana ambaye ako kwa kiti anaitwa Ottichilo ni muungwana sana. Hiyo mtu si mbaya. Shida ni wale watu wamefanya namna gani? Wamemzunguka. Mulagambora, kuna watu wamemzunguka, na hawa watu wale wamemzunguka ndio tunaambia chapa ilale. Wewe, badala ya kupiga gavana, badala ya kupiga Mama Adagala, badala ya kupiga Saisi, nataka ulete hiyo kiboko, na nyinyi nataka msimame imara. Gavana Ottichilo, Deputy Saisi, ni watu waungwana. Tunataka sasa tutarget ile watu mmoja, one by one by. Na wewe unawekwa kwa kiti ya Ominde, unafurahia, unakimbia hapo. Unagula konde we mundu nakiri mwoyo, ibuza mwandu mundu nakiri mwoyo. Bandu barogori mbe ni mimbi sana. Barogori munyi kali mbona mwoyo kumurogori mbe ni mimbi ni miliki. Wegomba mukali womundu no mukudaza nakiri mwoyo.
Hii Vihiga County kila saa mimi naimbanga, tunataka tufanye kazi kwa amani, kwa muungano, si ndio? Mtu mmoja asifinye mwingine. Kakazi kakiwa kidogo tugawanane. Mi huwa naambia niko na bibi wangapi? Bibi ya kwanza ni wapi? Vihiga. Wa pili? Wa tatu? Wa nne? Wa tano? Sasa kama kuna kazi mpaka tugawie hawa mabibi zangu. Sasa Ominde ni bibi yangu, mtoto mmoja wa bibi yangu wa Vihiga. Na sasa siwezi kubali mtoto wangu mmoja ama bibi wangu mmoja akifungiwa nje, nje ya mlango, hakuna.
Bwana Ominde mchapakazi. Na wewe Deputy Governor, nataka nikwambie wewe Deputy Governor. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Deputy Governor, tunakuheshimu, tunakupenda. Chapa kazi. Na nakueleza ya kwamba ukifaulu in what you call your strategic survey, Vihiga County itabadilika. Women Rep Beatrice Adagala, tulikuchagua Mungu akiona, tukakupigia kura kwa wingi. Wale wanakuonea wivu Beatrice Adagala wakome. Wakuachie nafasi, ufanye kazi, usaidie wamama. Na wewe Adagala, nyahubola ya isendo mnyole putu. Watu wakikutisha Adagala, niambie nikupatie tu vijana wangu wanyore wale wamevuta ile vitu yetu vizuri, wakuchunge kabisa. Si mimi ndio chapa ilale?
Bwana Deputy Governor, kwa huu muda mfupi ambao nimekuwa leave, forced leave, nimejifunza mambo mengi sana. Mama County nimemuona kila mahali. Na yale mambo naona akifanya ni mambo ambayo yako kwa budget ya county. Kwa mfano, tumefanya harambee nyingi sana na yeye kuchangia wagonjwa. Mmoja tumezika jana, Ligutu hapo nyumbani. Kuna msichana hapa, a very talented girl, Sharon, na wengine wengi tunawachangia kwa matibabu. So, ukiangalia kwa budget ya county, tuliweka pesa, tuliweka na wewe bwana deputy, pesa ya NHIF. Kuna pesa ya NHIF iliwekwa, tuliweka. Na nakumbuka mimi na deputy governor tulistruggle tukaweka. Sasa hapo nitasema kwamba kuna pesa.
Na nitasihi Bwana Chunguli kama oversight, kwa sababu kuna pesa kwa budget. I'm aware of that. Hiyo pesa ingekuwa activated, hawa wazee wapewe cards, ingekuwa rahisi kwetu na mama county atapunguza mzigo wake. I know she is struggling. Na mambo ambayo ni rahisi kuyafanya kama hayo, tuyafanye tu, wananchi watafurahia.
Hii county government iko na billions za watu wa Vihiga. Ngapi? Pesa ngapi? Billions. Billions. Hata ukitaka, Kaniri huwa anasema ukunje mdomo ndio pronounce nini? Billions. Hizo billions, hata Vihiga County we are less than a million. Tunafika million Vihiga County? Hata hawa kina saisi wakidecide tu waseme wapatie kila mtu milioni 1 1, tutaspend only 700 million. We have a lot of money kwa hapa, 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 hapa penye saisi wanakaa. Tena hizo pesa zikuje wakina mama wafanyie nini? Biashara. Tukiongeza tena zingine kwa NGAAF, wakina mama wafanyie nini? Biashara.
Sasa tuna pesa za empowerment. Tulikuwa hatujaanza kupeana hizo pesa kwa sababu hapakuwa na kitu inaitwa policy. Pesa zilikuwa zinapeanwa bila plan. Saa hii tumeplan. Nataka nyinyi kama chama, mnapokuwa tayari, mta-apply hiyo pesa, itakuja hii mwezi wa 3. Mta-apply, mkuje kwangu.
Kobeko rugendo. Nikate huku hii. Itakhalaka shindu shili mwesho. Shikasi. Wa.
Rais wetu ni namba 1. Rais wetu ni namba 1.